Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalum ya fiqh, na leo tutazungumza insha Allah kuhusu aqsamu almiyah, yani vigawanyo vya maji. Ndugu zangu Waislamu, qasama alfuqahau almaa tab'an lihukmi kulli wahid minhu ila thalathati aqsam. Maji wenye fiqhi wameyagawa kwa mujibu wa hukumu ya kila moja, wameyagawa maji katika vifungu vitatu vikuu. Kifungu cha kwanza wanaita almau almutlaq, na kifungu cha pili almau at-tahiru, na kifungu cha tatu almau an-najisu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio vifungu vitatu vya maji na ahkami zake. Ndugu zangu Waislamu, almau, maji ndiyo aqwa almutahhirat fi izalati an-najasati ala itlaq. Maji ndio njia kubwa ya kutaharisha na kusafisha na kuondoa najis hii, yani moja kwa moja ndio njia iliyokuwa yenye nguvu zaidi ya kuondoa najisi mbalimbali. Bal huwa almutahhiru alwahid, bali ndio njia pekee ya kutaharisha lirafi alhadath, hata ukipata hadath yoyote ile. Naam. Kwa hivyo kifungu cha kwanza ndugu zangu Waislamu, tukiweza kukuchambua, kinaitwa almau almutlaq, maji yaliyokuwa safi. Ni maji gani hayo? Maji yaliyokuwa safi kabisa huwa almau albaqi ala asli khilqatihi, ni maji yaliyobakia kwa asli ya umbo lake au uumbwaji wake vile vile. Na vile vile wenye ilmu wakasema kwa mfano maji ambayo, yani maji ambayo yaitwa tahir, wanaita mai vile vile almau at-tahur, yani mau mutlaq yaitwa maji at-tahur, maji yaliyokuwa safi yenye kutaharisha. Ndugu zangu Waislamu, maji haya mfano mau amtar ni maji yaliyokuwa ya mvua, maji ya mvua, wal aflaj na maji ya mitiririko ya village, wal bihar na maji ya baharini, wal audiya na mabonde na mawadi yani, halafu na wal uyun na maji ya chemchem. Maji kama haya ndugu zangu Waislamu, hukumu yake yuzilu al-khabath, yanaondoa najis, uchafu, wa yarfa'u al-hadath, na yaondoa vile vile hadath. Kama mtu kapata hali ya janaba au hedhi ya nifasi, kashataharika kashasafika, basi anaweza akaogea maji haya. Kwa hivyo haya ni maji ambayo yasluhu al-wudu, yanafaa ikiwa kutia udhu, wal ightisal, na hata kuogea, duna ghairihi, bila mengineyo, kutoka na vile vigawanyo vya maji. Basi maji haya ndiyo yenye nafasi kubwa ya kusafisha, ya kuogea na mengineyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, Na amekuteremshieni Allah kwenu kutoka mawinguni maji yaliyokuwa safi ambayo muweze kujitaharisha kutokana na maji haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hichi ni kifungu cha kwanza tu cha maji za aina tatu ambayo inaitwa mau almutlaq au anaita almau at-tahur. Wallahu a'lamu wa ahkam.